Mwenyekiti, kwa mfano sisi tarehe 18 mwezi wa kwanza Mheshimiwa Waziri Mkuu alifika pale Mbarali. Alifika pale Kapunga Mbarali na Mheshimiwa Waziri alikuwepo, mamangu Angelina Mabula. Uliona kiu ya Wanambarali kutaka kujua hatima ya mgogoro huu. Wanambarali wajitokeza kwa wingi pamoja na shughuli za shamba wakwenda ili wasikilize Mheshimiwa Waziri Mkuu anasema nini. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri Mkuu alituambia kati ya migogoro ya vijiji 34 ambavyo tumedumu navyo Mbarali kwa miaka 15, vijiji 29 vitarudi kwa wananchi na vijiji 5 vitabaki kwenye hifadhi. Sasa Mheshimiwa Waziri, kinachoendelea kule Mbarali, tunaona watu wa TANAPA wanaendelea kuweka beacon kila mahali, hata vile vijiji ambazo Mheshimiwa Waziri Mkuu alitamka. Sasa mama yangu Angelina, kesho anapokuja kufanya majumuisho hapa, tunachotaka sisi Wanambarali, na Wanambarali wamesema kesho watakuwa kwenye TV, watashika kalamu na karatasi, wajue kijiji kwa kijiji vipi vijiji hivyo 29 ambavyo vinabaki kwa wananchi na vijiji 5 vipi ambavyo vitabaki hifadhini. Kesho tutakusikiliza mama yangu, la sivyo kesho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaondoka na shilingi ya mama yangu mpendwa asipotutajia vijiji hivyo. Kwa hiyo mama, hizo ni salamu za Wanambarali. Kesho tunakusubiri hapo utuambie kwa majina kijiji kwa kijiji, na vinavyoondoka ni vipi na vinavyobaki ni vipi. Mheshimiwa.
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa inatoka wapi Mheshimiwa?
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, anachokizungumza Mheshimiwa Bahati ni sahihi kabisa. Licha ya nia njema ya serikali ya kutatua mgogoro ambao uko Mbarali, kumekuwa na changamoto ya uwekaji beacon kiholela kwenye maeneo ambayo wananchi wanafahamu kabisa serikali iliwazuia. Kwa hiyo ni vyema serikali ikaenda kuangalia kinachozungumzwa.